Huyu mzee hapa tumeambatana naye ni mzee wetu, anaitwa Mzee Hamadi.
Naam, karibu sana mzee wangu.
Asante baba. Baba mkwe mzaa chema. Shikamoo baba.
Jamani, mbona sielewi nini kinaendelea hapa? Neema.
Baba, msikilize huyo aliyekuja kunioa kwa niaba ya bwana harusi. Hajamaliza bado.
Kazuri kenyewe. Ila tatizo huyu binti yangu Neema, jamani, huyu mtoto nilozaa na Muha na ule ubishi aliokuwa nao hatanielewa.
Shikamoo baba.
Marhaba, za kazi binti yangu.
Ni nzuri tu baba yangu. Vipi? Kuna kitu unataka kuniambia?
Mimi kitu gani? Hamna kitu ninachotaka kukwambia binti yangu. Na kama kingekuwepo ningekuwa nishakwambia siku nyingi tu.
Kweli? Yaani unavyoongea utafikiri nimekujua juzi. Wakati ni miaka 22 sasa imepita tangu Mwenyezi Mungu amenileta kwenye maisha yako babangu.
Sawa, pamoja na hayo, lakini hakuna kitu chochote cha kukwambia binti yangu.
Haya. Baba. Kuna kitu nilikuwa nimesahau. Kama nilivyokuambia juzi, kesho ndo nasafiri naelekea Morogoro. Kwa hiyo nadhani nitarudi nyumbani baada ya wiki hii moja tu.
Haya, kila la heri binti yangu. Mimi nikutakia tu safari njema. Uende salama kisha urudi salama.
Sawa. Lakini babangu haupo sawa.
Mimi niko sawa kabisa, sijambo. Niko sawa, hamna tatizo lolote Neema. Una mashaka wewe?
Haya sawa.
Nimekutumia message, unatakiwa utoke asubuhi sana kuelekea Arusha na sio Morogoro. Unafeli Neema.
Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi?
Kosa lako ni kuchelewa kutoka kwa sababu manunuzi yanatakiwa yaanze leo.
Mimi sipaswi kulaumiwa kwa lolote lile. Nyie mmebadilisha ratiba ya safari bila kunipa taarifa. Mlitegemea ni yote kwamba sio kwenda Morogoro, natakiwa niende Arusha.
Taarifa ipo toka juzi.
Sijapenda bana.
Sikiza Neema, ngoja nikwambie kitu. Taarifa na ratiba ya Arusha alipatiwa supervisor toka juzi.
Aya, hizo taarifa mlizompatia huyo supervisor alinipatia mimi? Jibu ni hapana. Taarifa umekuja kunipa wewe asubuhi hii hii. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi?
Hakuna ulipokosea. Weka kate tiketi uelekee Arusha, mambo mengine tutazungumza ukisharudi, au vipi?
Habari za asubuhi mama.
Salama, shikamoo baba.
Marhaba. Vipi? Mbona asubuhi asubuhi na mabegi?
Ni kazini huko. Yaani baba wanazingua vibaya mno. Eti wananibadilishia ratiba ya safari asubuhi hii hii. Sio kwenda tena Morogoro, natakiwa niende Arusha. Kule kuna mradi wa nyumba za shirika. Naenda kuhakikisha vifaa vya ujenzi vinapatikana kiurahisi.
Sasa binti yangu, mimi nitaka nikwambie hivi kwamba mimi tayari nimeshapata mchumba.
Yaani baba, wewe sio wa kupata mchumba. Sema umepata mkubwa mwenzio wa kusindikizana katika hizi siku chache zilizobaki za uhai wenu. Haya wana baba, bye.
Ngoja kwanza Neema.
Una haraka kama kobe alochomewa msitu jamani.
Baba, hizi kazi za watu. Kumbe hujanielewa. Inatakiwa niende Arusha, sio tena Morogoro hapo.
Kikubwa ambacho mimi nataka nikwambie binti yangu ni kwamba huyo mchumba tayari ameshapatikana na sasa hivi nataka nianze process za kumtolea posa, kumtolea mahari na kumuoa. Si unajua tena sisi watu wazima uaga tuna mambo mengi. Nataka uko ukienda uko unapoenda, ukirudi tu unakikuta chumba kipo ndani hapa.
Ila baba bana utanichelewesha, acha niende.
Ngoja kwanza Neema. Basi una maana hutaki hata kuona picha zake. Ngoja nikuoneshe picha zake.
Baba utanitumia WhatsApp, utanitumia WhatsApp baba.
Neema kana haraka. He, kale kameenda.
Cement utaniwekea mifuko 25.
Okay.
Alafu hizo waya utanikatia mita 9.
Waya meshi mita 9.
Sinki pale niwekee 9.
9.
Misumari kilo 3. Misumari kilo 3. Tayari?
Okay, ndo napiga hesabu yake.
Ha! Mungu wangu.
Vipi? Kulikoni?
Si baba yangu. Yaani ameenda kuoa kabinti kadogo ambako hata mimi nakazidi kabisa umri.
Mambo ya dunia lakini tu hayo.
Hebu nipe hesabu faster faster ya mzigo wote.
Hesabu yako hapa inasoma 350,000. Listi yako hii hapa.
Yaani kesho nirudi da mapema nikamnyoshe huyu mzee, maana naona kabisa anakoelekea uzee unampeleka kubaya.
Sawa, basi twende ukalipie ili tuweze kukupakilia mzigo wako.
Sawa. Alo.
Yes, niambie.
Vipi Bachu?
Freshi, na kusikiliza wewe tu. Leo umekuja na jipya gani?
Sasa sikia rafiki yangu, kuna issue moja nataka tuje tuifanye. Sasa hivi nipo Arusha, ila kesho asubuhi nitakuwepo hapo Dar.
Basi poa, ukifika nishtue.
Aya, poa.
Day 7, day 7, Lord Kanani.
Shikamoo baba.
Wewe mbona ghafla hivyo? Ama kweli umejua kutusurprise.
Shikamoo.
Wewe ni binti yako huyu, unaharibu.
Baba, hiki nini?
Hivi baba, wanawake wote waliojazana hapa nchini, hujapata kabisa mwanamke wa kuendana na wewe kiumri. Umeona huyu mtoto mdogo ndo aje ashike nafasi ya marehemu mamangu. Baba, hili sikina kabisa hili lipaswa linacheza lede huko na watoto wenzake.
Weke! Huyu ni mama yako kuanzia sasa hivi. Unapata wapi ujasiri wa kumuita kinda? Huyu ni mama yako, unapaswa umheshimu, ni chaguo la baba yako. Awe mdogo, awe mkubwa, lakini ndo kishachaguliwa na baba yako. Na isitoshe kiserikali huyu ameshatimiza vigezo vyote vya kuwa mke. Amepitiliza umri wa miaka 18 na tayari kishamaliza masomo. Kwa nini unamuita mtoto mdogo? Hivyo unakuwa unanikosea bana. Mheshimu sana mama yako huyu. Eh? Ulitaka nioe kizee? Hebu acha bana, mimi nimeoa damu changa, lazima ukubaliane na hali halisi. Baba kishapenda. Acha mambo yako bana. Umheshimu, umpe heshima kama mama yako, kama ulivyomheshimu mama yako mzazi, na huyu unapaswa umheshimu hivyo hivyo.
Mama yangu. Baba, yaani umfananishe mamangu mzazi na huyu mtoto mdogo? Eh? Chunga kauli zako baba, maana naona kabisa zinapelekea kaburi la mamangu litikisike huko aliko na atake kuamka pale alipolala.
Neema, Neema unanitibua binti yangu. Kwa nini lakini unanifanyia hivi? Nakwambiaje? Huyu ni mama yako. Na Waswahili wanasema hivi, gari bovu hata siku moja haliwezi kuvuta gari bovu. Lazima gari bovu livute gari zima. Ndio maisha yanaenda hivyo. Magari mabovu hayawezi kuvutana. Mimi kikongwe siwezi kuoa kikongwe. Tutasaidiana nini sasa katika maisha? Eh? Tutafikishana wapi? Lakini mimi nimesha umri umeshaondoka ondoka, nimeoa damu changa hii hapa. Hakika tunasaidiana, wewe mwenyewe unaelewa mambo yanaenda vizuri kabisa. Nakwambia hivi Neema, tena nakusisitiza. Huyu unayemwona hapa ndiyo mama yako.
Eti mama yangu over my dead body.
Wekelele wewe. Kiingereza iko mama. Usiniletee Kiingereza chako, nimekusomesha mimi mwenyewe kwa pesa zangu ili uje ujikwamue katika maisha, sio uje unikomeshe na unikomoe. Dedi mwenyewe. Unafikiri sikijui? Dedi mwenyewe, mimi sijadedi. I'm high. High. Sio dedi kwa taarifa yako. Na ukiendelea na maneno yako haya na hizi kashfa unavozileta, mimi nakwambia nitamruhusu mama yako akupe laana, kwa sababu akikupa laana huyu inakupata, kwa sababu ni chaguo la baba yako mzazi. Unanielewa? Atakutia laana huyu.
Baba, usitake nikaongea nikachafua hali ya hewa hapa. Alafu kitu kingine, iwe mwanzo wa dunia kuumbwa mpaka mwisho wa dunia, hiki kitukuu chako hakiwezi kuwa mama yangu kamwe. Na hiyo laana yako acha inifuate.
We msichana wewe. Sasa sikiza nikwambie, endelea kubishana na babako nije nivue nguo hapa nikupe laana. Unataka wewe tembea huko unaokota makopo eh? Wewe.
Basi basi basi. Basi.
Ameniuzi sana. Yaani anatoka kwa safari zake anakuja anaanza kunifokea mimi kweli.
Mama Neema.
Nimekasirika, nimejisikia vibaya. Amenikera sana. Yaani anatoka huko alikotoka anakuja anaanza kunifokea mimi. Yaani nimekasirika sana.
Basi bibie, msamehe.
Najisikia vibaya kabisa.
Pole bibie. Akirudia siku nyingine mtie laana. Habari za Arusha mama?
Mbaya.
Hausubiri chakula?
Hicho chakula chenu pikeni wenyewe mle, mzidi kunenepa mwe kama matuntufye.
Ngoshiwane. Ngoshiwane. Bebe ngoshebe.
Kinehe.
Maji tayari.
Aya mke wangu, njoo nichukue basi. Jamani. Mke wangu, sio hivyo.
Kumbe vipi?
Nibebe, nibebeleze, nibebe, mgongoni mwako niwe.
Bebe lolo, onibeze lolo mgongo.
Eh?
Ulivunje mgongo? Mimi sio kama wanawake wa huku da, sawa? Mimi ni mtoto wa Kisukuma, yani mimi sijui kumdekeza mwanaume. Hapa ni ubabe ubabe tu. Baadaye twende ukaoge.
Tumaliza kuoga twende senta tukaeme, mimi nina njaa.
Makauni imekanyaga moto.
Kangeleja ganeyo.
Muda mwingine huwa unaongea Kiswahili mimi sielewi.
Yaani harakisha.
Ah, sawa lolo.
Bebe ngosha. Bebe ngosha. Bebe ngosha.
Kinehe.
Nikupe umbea sasa. Si nimemuona mwanao yuko huko na mwanaume.
We.
Hilo li mwanaume labda linaweza ikawa limkwilima lako.
Unasema kweli? Umesimama wapi?
Wapo hapo kwenye kona hapo.
Jamani wazazi wangu, mimi nimewaita hapa. Kuna jambo la heri kabisa nataka niwashirikishe.
Ehe.
Baba, mimi nimepata mchumba na hivi karibuni nataka kuolewa.
Bwana we.
Na mtu mwenyewe sasa ni raia wa USA.
Endelea mama, tunakusikiliza.
Na hivi ninavyoongea jana tu alikuwepo hapa Dar.
Nilimuo
Ulimuona wapi?
Endelea ga mwanone. Huyu babako huyu huko anakoelekea, uzee utampeleka kubaya. Hebu endelea.
Basi sawa baba, kama nilivyokuambia jana tu alikuwepo hapa Dar. Lakini amepata dharura kidogo, ameenda Mwanza mara moja. Kule atakaa siku 3, siku ya 4 atakuwa tayari amesharejea hapa Dar. Na amesema hivi, akifika tu anakuja kunichukua mimi mke wake, tunaenda zetu. Sasa baba, nilikuwa nauliza hivi, kwa sheria ya dini yetu, si inaruhusiwa kumtuma mtu akaja kumuolea hapa kwa niaba yake?
inaswi na inakubalika kabisa, sheria inaruhusu. Kwa mfano mimi nakumbuka mwaka 1997 nilienda Vianzi kumuolea kaka yangu. Hivi ninavyokuambia ile ndoa mpaka leo ipo. Wanazeeka pamoja na wana watoto 12.
Basi sawa baba, mimi nimekuelewa. Sasa kitu ambacho nilikuwa nakihitaji babangu, nilikuwa nataka kibali chako. Unibariki mimi mtoto wako, niende nikaolewe kabisa, nikiwa na baraka za wewe baba yangu. Na utakapotia kibali kesho Aje mshenga hapa atimize taratibu zote za ndoa, na kesho kutwa aje mwakilishi wa bwana harusi aoe kabisa, yani anioe mimi. Baada ya hapo anakuja mme wangu ananichukua, tunaenda zetu USA.
Kibali umepata mamangu, kibali umepata. Nimeshakukunjulia nafsi, mizimu ya kwetu umekunjua, uende uolewe mwana kwetu. Wewe sasa hivi umeshakuwa mkubwa, eh? Na tena ndoto zangu siku zote uje uolewe na msomi kama wewe. Mimi nimekusomesha kwa gharama binti yangu. Uje upate msomi mwenzio, ndo kama hivi anatoka USA, aje achukue goma lake, maisha mengine yaendelee. Hongera sana binti yangu.
Asante sana babangu, baraka zako, kibali chako nimekipokea. Amin.
Ewa.
Naamini Mwenyezi Mungu ataibariki ndoa yangu, itakuwa ya heri na yenye baraka kabisa.
Amina, amina.
Sasa sikiliza nikwambie, sasa ukishafika kule, heshima uliotoka nayo huku na kule ikawe hivyo hivyo. Sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Usije ukaenda huko ukafika ukaanza kushangaa magari mazuri, manyumba, watu wa huko, sawa? Tunataka wajukuu sisi. Hujaenda huko kutembea.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kwa ndo hivyo bwana binti yangu, hii ndoa mimi ninavyoisubiri kwa hamu. Niende nikaselebuke mie uwanjani. Ukiniita baba ni sawa na mimi si mgumba nimezawa. Nitakavyogarabuka pale. Nahangaika oh mwanangu, nahangaika kwa ajili yako, nahangaika oh Neema, nahangaika kwa ajili yako.
She, tupe Fatiha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha.
Sasa shahidi upande wa mwanamke, shahidi upande wa mwanaume waende ndani wakamuulize bibie, alafu zeni waje tuendelee na utaratibu kama kawaida. Mimi nafikiri sasa tungepata majibu kutoka kwa bibie kule ndani ili tuweze kuendelea na swala kama kawaida. Kuongeza na shahidi upande wa mwanamke, alafu pia tufuatie shahidi upande wa mwanaume.
Naam, kwa mimi nilivyomsikia pale nimeona kabisa kuna ameridhia, amekubali kwamba ndoa ipite, na yeye amekubali kwa ridhaa kabisa, hamna shida yoyote bibi harusi.
Basi kawe heri. Shahidi upande wa mwanaume.
Kwa upande wangu mimi nimezungumza naye, kasema hakuna shida, ndoa ipite wala hakuna tatizo na pingamizi hakuna.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Mashallah.
Shahidi Fatiha. Sasa baba bibi harusi na muoaji, naomba mshikane mikono hapo. Utanifuatisha mwakilishi wa Bwana Hamadi muoaji. Kwa hiyo nitakachokizungumza unakizungumza vile vile. Mimi Hamadi Ibrahim
Mimi Hamad Ibrahim
nimekubali kumwoa Neema binti Dibozi Manuva.
nimekubali kumuoa Neema binti Manuva.
Basi na ikawa heri.
Hongera sana.
Mashallah, mashallah, tunashukuru sana.
Amina, amina. Karibuni sana jamani. Najua muhusika mkuu yuko Mwanza na wakati wowote atakaporudi Dar es Salaam, basi mnakaribishwa sana mje kuchukua mke wenu jamani.
Haina shida, asante sana, asante sana.
Karibuni sana.
Shukrani.
Naam. Ah, binti yangu we, Neema binti Dibozi Manuva. Furahi mama yangu, furahi binti yangu. Leo ndo ile siku yako muhimu, bwana harusi anakuja kuchukua chombo chake. Ah, furahi mama yangu we.
Ah, baba bwana.
Ah.
Haya.
Tari. Yaani nakwambia huyu mtoto wetu akishaolewa, akibadilisha maisha. Kwanza hapa sisi pia tunakuwa huru mke wangu. Hakutokuwa tena na shida shida zozote. Na yeye anaenda zake Marekani, USA. Yaani hii ndio faida ya kuzaa na kusomesha mtoto. Mtoto akiwa msomi anaona na wanaume wasomi. Au vipi mke wangu?
Unasema kweli kabisa.
Basi. Ugeni huo. Neema! Neema mama!
Be.
Toka toka tena bibie, tayari kumekucha huku. Ah, karibuni jamani.
Asante sana.
Asante. Karibuni sana. Habari za kutwa. Karibu sana mzee wangu.
Haya, asante.
Karibuni jamani.
Karibu mzee.
Haya, asante.
Ehe, habari za huko mtokako?
Huko kwema. Huko ni salama mzee.
Ndio.
Tunashukuru sana mzee.
Ndio.
Kwanza shikamoo mzee.
Marhaba, za kutwa baba.
Ni heri kabisa.
Ndio.
Ndio. Kama uonavyo nimekuja na ugeni hapa. Nafikiri mzee wangu sasa moja kwa moja mimi niende kwenye utambulisho.
Ndio.
Huyu bwana ni kaka yangu.
Naam.
Ndio. Na kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, yeye sio mwenyeji sana wa mazingira ya hapa. Yeye anatokea.
USA. Anatokea USA.
Umejuaje mzee wangu?
Ah. Nitaacha vipi kumfahamu mimi kijana wangu huyu, mkwe wangu mwenyewe?
Sawa, hakuna shida. Naomba niendelee na utambulisho. Huyu mzee hapa tumeambatana naye ni mzee wetu. Anaitwa Mzee Hamadi.
Naam, karibu sana mzee wangu.
Asante baba. Baba mkwe mzaa chema. Shikamoo baba.
Jamani, mbona sielewi nini kinaendelea hapa? Neema,
Baba, msikilize huyo aliyekuja kunioa kwa niaba ya bwana harusi. Hajamaliza bado.
Ni kweli baba, sijamaliza utambulisho. Huyu mzee Hamadi kama nilivyotoka kuelezea mwanzo kwamba mimi nilikuja tu kumuoa binti yako kama mwakilishi. Na mzee mwenyewe ni huyu hapa, na hapa amekuja kumchukua mkewe, ndo mume halali wa Bi Neema.
Baba mkwe shikamoo.
we mzee koma wewe. Ba mkwe wako nani?
Wewe ndio baba mkwe wangu. Wewe si ndio baba mzazi wa Neema?
We mzee, hebu jiheshimu wewe.
Baba, huyu ndiye mme wangu niliyekueleza. Sasa hapo unachobisha nini?
Wekele!
Mkwe wangu mimi ni huyu hapa na sio huyo kikongwe ambaye unanieleza sasa hivi hapa. Mkwe ninayemtambua ni huyu hapa, raia wa USA kutoka kwa Donald Trump. Eti baba, karibu sana babangu.
Lakini mzee, mimi sio mkweo kama unavyofikiria. Ila mimi ni mtoto wa huyu mzee hapa. Huyu mimi ni baba yangu. Yaani namaanisha ndo baba yetu mzazi. Na sisi tumekuja kumsindikiza mzee wetu kuja kufuata mke wake. Na huyu binti yako ndo mke wake wa halali kabisa. Na sisi ni kweli tunatoka USA, lakini sio USA ya Donald Trump kama unavyofikiria. Ila sisi tunatokea USA nikimaanisha kwamba tunatoka Usariva hapo mjini Arusha na si kwingineko.
Mzee. Mzee.
Baba.
Mzee.
Baba. Baba.
Ah, mzee.
Baba.
Pole sana mzee.
Pole sana mzee.
Baba, hili ndo chaguo la moyo wangu, mume wangu, kipenzi changu, lazizi wa moyo wangu. Yaani huyu ndo kila kitu kwangu na ndiye niliyemchagua.
Neema binti yangu, kwani vijana wenzio ukuwaona? Ukuwaona Neema? Kwani unapenda kunifedhehesha mama yangu?
Baba, tangu lini gari bovu likavuta gari bovu? Hili ni gari bovu, lazima livutwe na gari zima, si ndio mama?
Ehe, olobitogwa babere balekage bitogwe.
Unamaanisha nini mke wangu? Mimi hiyo lugha yako siku zote huwa sielewi.
Namaanisha yani huyu mkwe wangu amependezana sana na binti yangu. Yaani naombea tu kwa Mungu huko atakakoenda huko, nataka wakapate watoto wengi wengi wengi.
Kaka.
Baba. Baba. Baba.
Baba tayari umepata mke baba.
Ndio. Hongera sana mzee.
Hongera sana. Ana melemeta.
Ana meremeta.
Bibi harusi na bwana harusi wana melemeta.
Wana meremeta.
Bibi harusi na bwana harusi wana melemeta.
Ana bibi harusi ana
Melemeta. Wana melemeta.
Neema.
meremeta.
Wana melemeta.
Wana meremeta.
Neema.
Wana
Muache mtoto huyo alishakuwa tayari,
melemeta.
Wana meremeta.
muache.
Neema.
Bibi harusi na bwana harusi wana
Wewe muache mtoto ashakuwa.
Neema.
Yeah,